Kwingineko ni kwamba kina dada wa raga timu ya Kenya ya Lionesses ikiongozwa na kocha wao Dennis Mwanja ameteua kikosi cha washiriki 28 ambao watafunga safari kuelekea katika mashindano ya barani Afrika ya kinadada itakayoandaliwa Antananarivo kule Madagascar kati ya tarehe 18 hadi 29 mwezi wa Mei. Washindi wa mashindano haya watafuzu katika raundi ya pili ya mashindano ya hadhi ya kinadada ya dunia ya wachezaji wa upande 15 kila upande, huku yule atakayemaliza katika nafasi ya pili na tatu akifuzu pia katika kiwango cha chini kidogo. Tusikie kauli ya mchezaji nahodha na hali kadhalika kocha huyu Dennis Mwanja. Zungumziaje safari yao na pengine dhamira yao kwa safari hii ya Madagascar?
The support we got enabled us to be able to pick a side that has consistency and now is starting to gel. We're looking at a future which is a realistic one where we'll have many games to play when we qualify to the next level, because we have that belief in us, we have that confidence, and the work that we have put is a deposit which we are counting on as we go into these upcoming games.
We have never been as ready as we are right now. We've worked hard, worked on our previous mistakes, and now we're going ahead prepared.
Mtuone katika masala ya soka kutoka katika raga.